Bingwa watetezi wa mashindano ya raga ya wachezaji saba kila upande ya Driftwood HomeBoyz ni kati ya timu ambazo zilifuzu kushiriki robo fainali ya kitengo cha Main Cup, huku wakiwa na wingi wa matumaini kuwa watatetea taji hilo.
Mkondo wa tatu wa msururu wa taifa wa raga ya wachezaji saba kila upande uling'oa nanga mjini Mombasa. Mashindano haya maarufu Driftwood 7s yalifanyika katika uwanja wa Mbaraki kwa mara ya kwanza baada ya kuhamishwa kutoka uwanja wa Mombasa Sports Club.
We didn't agree with the conditions set for us to host it at Mombasa Sports Club, so we opted for Mbaraki. Recent years, it's only been football and athletics, so we had to do some modifications to bring it up to the standard of a rugby field.
Mashabiki walishuhudia mechi za kusisimua katika siku ya kwanza ya mashindano hayo, huku ushindani ukiendelea kuwa wa hali ya juu, kwani inasalia mikondo miwili tu kabla ya kukamilika kwa msururu wa taifa. Katika baadhi ya matokeo, Strathmore Leos iliandikisha ushindi wa alama 22-0 dhidi ya Black Blood kabla ya kuicharaza Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa alama 20 bila jibu. HomeBoyz ambao ni bingwa watetezi wa mashindano ya Driftwoods pia walianza vyema kampeni yao kwa kuicharaza Kisii RFC kwa alama 38 bila jibu.
We brought most experienced team, and step by step I think we will be able to reclaim our trophy.
Well, this year it has been tough, I must tell you. The pedigree of the game has really heightened. I'll say that because you can see even we have some Fiji on the circuit. We already have two winners, separate winners from within the first two. We won't be shocked if we get a third one this weekend.
Baada ya kukamilika kwa siku ya kwanza ya mashindano ya Driftwood 7s katika uwanja wa Mbaraki hapa mjini Mombasa, macho yote sasa yataelekezewa siku ya pili ambayo ni hapo kesho, huku timu nyingi zikiwa na matumaini ya kuboresha matokeo yao kabla ya misururu miwili ya mwisho jijini Nakuru na Nairobi. Lynn Wachira, KTN Michezo.